Hi guys, welcome to my channel. In case you're new here, tafadhali usisahau kusubscribe hapo, kulike, kushare na comment. Kila siku nimekuwa nikiongea hichi kitu. Ukisubscribe ndipo unapoendelea kuniona kwenye video zinazofuata, utaendelea kuniona nini nimeweka, nini naongelea. Leo nawaambia mabinti ambao wapo ghaibuni. Kwa mara ya pili narudia tena kuwasihi. Kwa nini nimekuwa nikiongelea sana hao watu? Ni kwa sababu kwanza nawapa moyo wa kuendelea kupambana vizuri kwenye kazi zao na kuelewa nini wameenda kufanya na kujua umuhimu wa kazi yao na kuthamini kile wanachokipata hata kama ni kidogo. Kumbuka kule nyuma, siku za nyuma au kwenye nchi yako popote ulipokuwa ulikuwa unakitafuta. Kwa hiyo uwe unathamini kile unachokipata kiweze kuongezeka kikakufanyia kitu, ukavuka step fulani ambayo ulikuwa ukaenda juu zaidi. Kama ulikuwa unapata shilingi 2,000 na maana umepanda umefika shilingi 5,000, sasa utaonyesha mafanikio kupitia hiyo shilingi 5,000 yako. Nachosisitiza hapa mabinti, tafadhali, kuhusu matumizi ya pesa yenu. Unajua unapokuwa kwenye nchi yako unasuka nywele za bei kubwa sana, una wengine wanakuwa na boyfriend wake na nini, ana biashara zake ndogo ndogo zile na nini, wanaweza akajisuka nywele zake akafanya hivi akanunua vitu mbalimbali. Lakini wewe ambaye umeenda kufanya kazi ughaibuni, umeenda kupambana, umeenda kutafuta, na maana huna ule muda wa kusema umeenda kujilemba, sijui kununua makrimu, sijui kusuka manywele, sijui kufanya nini. Wewe tambua umeenda kupambana, kutafuta maisha, kuwa ukirudi uwekeze kwenye biashara yako na malengo yako mbalimbali ambayo ulikuwa nayo, kama ni kununua kiwanja, kama ni kujenga, kama ni kusomesha, vyovyote vile katika malengo yako ambayo ulikuwa umepanga. Ina maana jitahidi kumeki pesa yako kwa ajili ya malengo yako. Usitegemee tu kuwa itakuwaga tu nafasi za kwenda ughaibuni kila kipindi zitapatikana au kila miaka au vipi. Maisha yanabadilika. Kwa watu ambao wanafahamu, miaka ya nyuma ilikuwa ni rahisi kupata kazi ughaibuni, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo imekuwa ngumu zaidi kupata kazi. Kwa hiyo, kwa yoyote ambaye ameshapata nafasi, yupo kazini, atumie nafasi yake kwa umakini zaidi, kwa sababu siku zinabadilika na umri pia unaenda na masharti mengi yananyanyuka. Wengi wao wamekuwa wakipoteza pesa zao kupitia kwenye mambo ya urembo. Anasema unajua niko huko nataka nikirudi, wanione nimekuwa Mwarabu, nakwambia wanione nimeng'ara, yani wanione niko moto, yani wanione yani nimekuwa hivi. Hakuna mtu ambaye anataka kuone una sura tu umerudi unang'ara afu una pesa. Haisaidii kitu hiyo sura yako, sababu kama ni sura hata wao walioko nyumbani wana sura pia. Anaweza kanunua krimu, akanini, anaweza kanunua nywele, sio akasuka, akafanya nini, vyovyote anavyotaka. Kwa hiyo tunachotaka tuone kupitia kwako wewe ambaye umeenda ughaibuni, ukirudi tuone pesa. Kama ulikuwa huna biashara, tukuone una biashara. Kama ulikuwa huna nyumba, tukuone umejenga. Kama ulikuwa huna kiwanja, tukuone umenunua kiwanja. Kama ulikuwa huna, yani tuone kitu, tusione sura. Si hatutaki kuona uzuri wa mtu, sio amerudi amekuwa Mwarabu, sio amerudi amekuwa mnene, sio amerudi amekuwa hivi. Haijalishi, haijalishi maisha sasa, wewe umbo wako, unene au shepu haikulishi wala haifanyi chochote. Maana ukiwa mweupe utalala na njaa, ukiwa mnene utalala na njaa, ukiwa mzungu sio umekuwaje utalala na njaa. Yani haijalishi huo uzuri wako. Na miaka kadri ilivyozidi kwenda, hakuna mwanamume ambaye anataka mwanamke ambaye umekaa tu sijui una sura nzuri kama malaika, yeye ndo akulishe, akutunze, sijui akupe hichi. Hakuna maisha haya, maisha yamebadilika, yamekuwa 50 kwa 50 kama watu wanavyosema, wanaume na wanawake. Tunaajiriwa wanawake na wanaume pia wanaajiriwa. Mwanaume akileta mboga, mwanamke naye ameleta nyanya. Kwa hiyo jitahidi binti, unavyosafiri unaenda sehemu, ukalete matumaini. Pesa zako tumia kwa makini kabisa. Usiende kule kwa ajili ya kutafuta sura, urudi upambane na mtu wa kuona umerudi mweupe. Kwa hiyo unakuta ukirudi umekuwa mweupe, alafu huna pesa, alafu watu tunatukuta hapa nyumbani tuna biashara, tumenyanyuka, tumepambana, yani tunauza matembele, tuna biashara fulani. Unaweza kujisikia vibaya, unaona hapa nitaweza kweli? Bora nisafiri tena niondoke, kwa sababu unaona maisha hayaendi. Sio kwamba maisha hayaendi, yanaenda, ila mnakosea mkifika kule hampati pesa ukatunza ili urudi ufungue biashara. Kwa hiyo make sure unaenda kule unafanya kazi, urudi na pesa ya kufungua biashara, ili ukifika hapa nyumbani, sisi tukawa tunauza matembele, tupambane na wewe hapa, ufungue biashara kubwa, tuje kununua, ufungue biashara, utuajiri, mambo yaende hivyo. Kwa hiyo nawapenda sana na wajali, nimekuwa nikiwashauri sana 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 sana, tunza pesa yako, usiende kule kutafuta uzuri, sio kutafuta uzuri. Uzuri wa kazi gani bwana? Sisi tunataka mkwanja. Yes, nawapenda sana. Usisahau kusubscribe hapo, kulike, kushare na kucomment. Kwa wale wote ambao wanahitaji kazi, comment tu hapo chini. Kwa mtu yote ambaye ana shida yoyote, comment hapo chini. Una maswali yoyote kuuliza, unataka kujua kuhusu ughaibuni, usisite kuuliza hapo chini. Uliza tu. Usione vibaya ninapochelewa kujibu message labda hivi na nini na nini.
Na kwa mambo ni mengi, nachelewa na hivi, lakini namshukuru Mungu napopata muda nakuja na wajibu. Asanteni sana.